Ukizijumuisha timu za Kariakoo hapa yani kwa sasa hivi zina mvuto sana.
Exactly.
Na namna ambavyo ilivyo, ukiposti issue yote inayohusu hawa nguvu mbili ukajumlisha na nili
Simba Yanga
Nguvu mbili?
wewe umeelewa, utaelewa tu.
Nimeshtuka, nguvu mbili ni nini?
Yaani nguvu mbili, kuna Mangungu na nili na Mo. Kwa hiyo ukizungumzia nguvu mbili na Yanga, unagundua kwamba hapa hizi timu zikiingia kwenye michuano, yaani hata ukiposti kidole cha mchezaji, yani namna ambavyo yani sisi tunavyopenda mpira, yani namna tunavyo comment, tunavyofanyaje, wanapenda.
kinaenda viral.
Kwa hiyo ndio hata ile EFL ilifanyika hapa, si kwamba eti labda timu ilikuwa kubwa sana, ni namna ambavyo sisi tunauendea mchezo.
Kwa hiyo sisi tumewateka CAF.
Of course hivyo, kwa sababu wao nao wanataka mileage kwamba wanapofanya jambo lao sisi tuna react vipi. Ukienda si Morocco, sio Misri, watu wako busy na mambo yao. Sisi mpira umetuingia sana. Na ndio maana wanaishi kama issue yangu, kuna mzee mmoja alikuja jana hapa baada ya kuzungumzia habari ya timu akajikutana nizungumzia mimi karibia nusu ya kipindi chake. Si unaelewa? Ni namna ambavyo mpira umetuingia sisi damuni. Kwa hiyo Yanga kupewa nafasi haijapewa tu kwa sababu nini? Hata hawa nini hawa wenzetu hao nao wangepewa tu hiyo nafasi kama wangekuwepo Champions League. Yaani kwa mfano kama sisi tusingekuwepo, ina maana wao wangekuwepo hawa nguvu mbili, nao wangepewa hiyo nafasi tu.
Hivi Kelly, inawezekana kwa sasa Young Africans ndio timu yenye mvuto Afrika au ni sisi?
Why not?
Kwa sababu tupo ndani hapa na kama baba amegusa Meja, ni kama tumechanganyikiwa na swala zima la mpira, tunaamini kwamba tunaimbwa hivyo hivyo Afrika nzima.
Tukiacha kuongelea upande wa kwetu, tunaenda kuongelea upande wa South Africa. Wakazi wa South Africa wenyewe wanakuambia wamezisahau timu zao. Tukiongelea Mamelodi ni Magiant kwa upande wao na Kaizer Chiefs. Young Africa tulikuwa tunajitafuta kufikia ubora wao, lakini toka tumeenda kwenye ardhi yao tumekuwa bora kuliko wao. Sisi hatujiuzi. Yaani sisi sio kwamba tunatumia nguvu kubwa watu kutuelewa. Tunachokifanya kwenye pitch ndo kinatufanya sisi kujitangaza. Young Africa tushavuka kupiga kampeni kwenye mic.
Mnajitangaza.
Tunajitangaza kwenye pitch.
Na unaamini ni kitamaduni au ni hii performance ile fainali shirikisho, robo fainali msimu uliopita, nadhani hiki ndio ambacho kimewapeleka mbali zaidi au hata historia tu ya club?
Hawezi kama ingekuwa ni historia sidhani kama tungekuwa mbali, kwa sababu tushafanya vitu vingi, tushapitia ups and down nyingi, lakini performance ndio imetufanya tufike hapo tulipo. Tukiangalia hata kipindi Simba wana perform vizuri robo finali, tumeona hata ndo wamepata hata fursa ya AFL kufanyikia Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo chochote ukifanya vizuri ndo fursa unavyopata hata kwenye maisha. The way unavyoperform kufanya vitu kuwa bora ndo the way unavyopata opportunity nyingi.
Nyingine.
Kwa hiyo ni performance yetu.
Yes bana, performance ya Young Africans hiyo ndio ambayo inawafanya wazidi kuwa mjini zaidi kwenye hiki ambacho kwa namna moja ama nyingine imeonekana Yanga hawana jambo dogo. Nimeona pia ya kufanya mkutano mkuu au tunasema kufanya mkutano na waandishi wa habari, sorry, kufanya press conference kwenye jengo lao, ingawa nikaona mkongwe Dismas Ten akasema hata mimi nilishafanya, ingawa ilikuwa ni kombe la shirikisho, nao pia walifanya pale.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga hawana jambo dogo, kila jambo ambalo wanalo wao wana alipushi ili iweze kuonekana kwa ukubwa kabisa. Tukirudi kwenye nukuu nyingine ambazo amezungumza kocha Miguel Gamondi kuhusiana na kikosi chake. Nikawa najaribu kusoma comment kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakishare kwa kile ambacho amekizungumza Gamondi. Kuna ambao wanasema Yanga sio kuifanyia judgment kwenye hatua hii baada ya Gamondi kusema sitegemei kufungwa goli 5 kwenye hatua kama hii. Inaonekana kwamba Yanga hii hatua wala sio kumcounti. Yanga tumhesabu kuanzia makundi. Football ina mambo mengi.
Football ina mambo mengi, lakini inategemea na mchezo wako uliopita umepambana vipi. Kweli hata mtoto mdogo, tuseme mtoto wa standard 2, ukimwambia Young Africa mechi ya kwanza kashinda 4, ili yeye asifuzu, anatakiwa afungwe magoli 5-0. Sidhani kama ataweza kukuelewa. Lazima na yeye atakufanyia judgment, atakwambia haiwezekani kutokana na quality ya Young Africa iliyokuwa nayo.
Yeah.
Vitalo hatua bezi. Vitalo ni timu nzuri sana, lakini inakutana na timu yenye squad ya aina gani? Unakutana na Young Africa ambayo tayari wameshaiva kwenye ligi wanaoshindania, wameshaiva kwenye klabu bingwa. Unaongelea, unaenda kucheza na watu ambao wamefika robo finali, kama sio fit na wangekuwa na washiriki wa nusu finali. Kwa hiyo quality ya Young Africa lazima ikupe tu pressure nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Kuna time ambayo Simba alikuwa wa moto. Nakumbuka ile season. Simba wa moto msimu uliopita alifika robo, watu Simba Simba wakaja Widisongo hapa. Bwa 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 wakalimwaga. Watu hawakuamini. Ndio hiki ambacho bwana football ina mambo Mengi, na level of confidence ya Young Africans pia iko mbali sana. Na hii level of confidence ndio ambayo pia kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata kipindi kile ndio ambazo ziliwafanya Simba akala chuma 4 South Africa kule, kwa sababu walikuwa wanaamini sisi ni wakubwa, hawa Kaizer hawa sisi tunaruka nao tu, wakala chuma nyingi. Ndio hicho ambacho tunasema football pia na mambo mengi.
Kasuga, sorry.
Kasuga kuna
Unajua ukiangalia ukitazama sasa hivi Yanga namna ambavyo inacheza ni ngumu sana kuifunga, yani kupata goli. Umeelewa? Na hicho ndicho ambacho mimi kama mimi kwenye mechi ya kesho mimi nachokiangalia naona kama kuna magoli mengi sana ambayo tutawafunga Vital. Kwa sababu gani? Kwanza ukiangalia squad ilivyo na namna ambavyo hiyo goli la mama lilivyo, kwa sababu hizo fedha za kila goli moja milioni 5 haziji kwetu sisi mashabiki. Umeelewa? Zinaenda kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanajua nini ambacho wanakipambania. Japokuwa kama Gamondi alivyozungumza, kwa sababu katika mpira unatakiwa uweke na akiba. Si kwamba haiwezekani Yanga kufungwa. Lakini namna ambavyo timu ilivyo, na hata ukiangalia kwenye hao wataalamu wanaweka odds
Za beti.
za betting, lazima Yanga wanaipa nafasi kubwa sana. Na mpira ule, kwa mfano kama wewe unashabikia Chelsea, Chelsea akija kucheza hapa na Yanga, lazima hata kama mechi haijaanza utasema tu Chelsea anafunga Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilivyo. Nafasi kubwa ya Yanga Africa kushinda iko kubwa kwa sababu ya timu inayocheza nayo. Alafu bado kuna hizi ahadi ahadi. Na alipofikia Yanga kwenye robo finali, manake sasa hivi ana tamaa. Yaani sasa wewe hapo ukiwa na uwezo wa kupata shilingi 100,000, ile 100,000 unaona kama kitu ambacho umekizoea.
Mkishaizoea.
Unaitamani upate milioni na kuendelea. Kwa hiyo ninachokiona kutakuwa kuna mvua kubwa ya magoli kwa sababu ya timu tunaocheza nayo, alafu namna ambavyo hizi fedha zinavyowatamanisha wachezaji, kwa sababu siamini kama mtu kama Pacome, mtu kama Ziki yupo Yanga pale kwa sababu ya kuipenda timu. Mimi nadhani pale na maisha pia vivi anaangalia. Kwa hiyo akiziangalia hizi kama ni hela fulani ambazo zimekaa bule bule fulani hivi. Yaani goli moja milioni 5. Kwa hiyo mimi nitakachoenda kukiangalia kesho ni idadi gani ya magoli. Japokuwa lolote inawezekana kwenye football, hatuwezi kuwadharau, lakini ukiangalia nafasi ambayo Yanga Africa ilivyo kwa sasa hivi, yani namna wewe ukilipata goli
Ambayo itapatikana. Amna ngapi unaona kesho?
yani kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Sababu nilimsikia Alikamwe alizungumza juzi kwamba piga piga hesabu za wale wafanyakazi wa kawaida, akasema wanataka haya magoli atakayofunga kwenye hii goli la mama, mshahara ya wafanyakazi ipatikane kupitia hizi game.
kuanzia 10 kwenda.
Na nimesikia leo kidogo kwa sababu nilipita pale Jangwani nikamsikia huyu msemaji wa Vital anasemaje?
Wapita.
Anaomba kwamba ikiwezekana kama analeta kama comedy, ikiwezekana kama wao watashinda hiyo game, yani ile goli la mama lirudi kwao.
Na goli la mama pia na wao wapate.
Naliomba.